Sami, kijana mmoja wa umri wa miaka 19 kutoka kaunti ya Nakuru, amesemekana kutokomea baada ya kwenda kuvua samaki na marafiki zake.
What happened vile tukiambiwa ni mawimbi zilipiga hiyo boat. Sasa wakawa Sami my, sasa mwenye ananiita auntie akawa ameruka kwa maji, lakini hao wengine watatu waliweza kujishikilia boat yenyewe.
Kulingana na shangazi yake Hanifa Kimari, Sami aliruka kutoka kwenye mashua yao baada ya mawimbi makali kuzuka.
People wenye walikuwa nenda walikuwa pia wanatega samaki, hao ndio walisaidia watatu, but Sami alipodive kwa maji walimtafuta up mpaka 11 o'clock.
Hanifa amesema kufikia sasa ni nguo zake tu zilizopatikana.
Kuna boat tano zimejitolea KWS, tunasikia wako ndani wanamtafuta. Ile kitu at least wamepata ni sweta yake na kikoi ya Masai.
Ingawaje bado anatumai kuwa mwili wa Sami utapatikana na anaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati katika harakati za kuitafuta.
Lakini ningeomba Mungu tu divers wakuje, wao wenye wamespecialize na hiyo wajaribu way out.
Kwa upande wake, mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama amewaonya wakazi dhidi ya uvuvi katika eneo hilo kwa sababu ya usalama wao.
Can we stop hii fishing? Iko watu wanatoka huku Baruti. Hiyo samaki enda muwache. Kwa sababu hiyo samaki kwanza is not fit for human consumption. Secondly, watu wameingia kwa maji saa hii tukiongea mtu mmoja amekufa na wengine wamedrown huko.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Aziza Hashim.